Ulikuwa katika shule ya chekechea, ulitamani kuwa daktari, rubani au daktari wa upasuaji au hata mhandisi, ila muda ulivyoendelea kusogelea, azimio lako lilibadilika kwa sababu mbalimbali, na hasa Wizara ya Elimu sasa imezindua mtaala mpya ambao utasaidia mwanafunzi kukuza talanta au karama yake kulinganishwa na mtaala wa hapo awali ambao ulizingatia uwezo wa mwanafunzi kupitia mtihani wa kitaifa. Ziara yetu katika shule ya Rebi Peter eneo la Kahawa West inaonyesha taswira kamili kuhusiana na mtaala mpya. Jamiu Kimboi ametuandalia makala yafuatayo kwa undani.
The CBC train has already left the station.
Labda ushawahi kujiuliza mafunzo ambayo watoto wanapata kupitia mtaala mpya wa mafunzo ya chekechea, namna ambavyo unafundishwa na mwalimu ambaye ametalikiwa na kazi hiyo,
Fire. The other one.
na jinsi gani wanafunzi wameweza kukumbatia mtaala huu. Ziara yetu katika shule ya Rebi Peter inaonyesha taswira kamili ambavyo mambo hufanyika.
Mango tree, the mango tree.
Ni dhahiri shughuli ambazo wanafunzi hawa hufanya kila siku kupitia mtaala mpya zitasaidia pakubwa katika ukuaji wa watoto hawa na hata kuwa na maisha mazuri ya baadaye. Ukilinganisha mtaala wa hapo awali, mtaala huu wa kisasa unanuia kumfunza mwanafunzi masuala ya kijamii sawasawa na kuimarisha ujuzi wake na kukuza talanta zake pasi na masomo.
Go. Start bubbling. Wow.
Kujifahamu zaidi, kuweza kujieleza na kuzungumza, kufikiria na hata kuweza kutatua matatizo wakiwa katika umri mdogo ni baadhi ya masuala ambayo wanafunzwa. Haya yote ni kwa ajili ya kukuza talanta na ujuzi wao. Mwalimu anawahusisha wanafunzi katika mahojiano ya moja kwa moja na kuwauliza maswali kuhusiana na shughuli ambazo wanafanya ili kutathmini ikiwa wanaelewa mafunzo.
When is today? Thursday. Today is Thursday.
Ni kwa muda mfupi tu kabla ya mtaala mpya ambao umependekezwa kushika kasi kikamilifu, huku mtaala wa hapo awali ambao ulianzishwa mwaka 1985 katika enzi ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi kuzikwa katika kaburi la sahau. Kulingana na serikali, mtaala mpya utahusisha vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni elimu ya msingi, elimu ya kati, elimu ya vyuo anuai na vyuo vikuu. Mtaala mpya wa 2663 umegawanywa katika matapo mawili. Lengo kuu la mtaala mpya katika kiwango cha shule za msingi ni kujaza mapengo ili kuwasaidia kupata kwa haraka nafasi za ajira ambazo mtaala wa hapo awali umefeli kutimiza. Ni kufikia hapa ambapo mtaala wa sasa una tofauti na mtaala wa hapo awali. Mtaala mpya unawapa wanafunzi fursa ya kutambua talanta zao na kukuza ujuzi wao ambao ni sehemu muhimu sana katika kuchagua taaluma ambazo wanaazimia kufanya.
We are going to pour our water. Hold your towel. We are going
Na ilivyo kawaida, jambo jipya halikosi changamoto. Pia mtaala mpya unakumbwa na changamoto zake. Kwanza ni kuwa utekelezaji unahitaji muda mwingi ukilinganishwa na mtaala wa hapo awali. Na pili ni kuwa ni vigumu kupata baadhi ya vifaa ambavyo vinahitajika shuleni kwa sababu baadhi ya wazazi hawajapata ufahamu kuhusiana na mtaala mpya. Haya ni kwa mujibu wa mwalimu Sera Mwa.
It's a big knowledge school. I love my school.
It caters for the young ones from 4 years. In the new curriculum, it's from the 4 years to 7 years old. Yeah, so what we basically do in the ECDE section, there are so many activities that we do. We have mathematical activities, language activities, psychomotor activities, environmental activities, religious activities, and those are the activities that we do.
Mtaala mpya unalenga kuyapa mahitaji ya mwanafunzi kipaumbele kando na yale ya mwalimu.
It's not about the performance of the child, it's about the competence. It's about whether the child has the skill. When you are doing like the, yes, how best can this child, can he perform that certain task? Is the child able to wash the handkerchief? Is the child able to perform a certain task?
Hata hivyo, tangu kuzinduliwa rasmi kwa mtaala mpya wa elimu humu nchini, mtaala huu unaendelea kupata umaarufu na kusisimua joto katika sekta ya elimu kadri na siku zinavyosonga.
Katibu mkuu wa muungano wa elimu nchini Wilson Sossion akionekana kutolegeza kamba ya uamuzi wake kuhusiana na swala hili, akikariri kwamba mtaala huu utafeli.
This is the most unfortunate and the dirtiest curriculum review that has been done unprofessionally and in the most corrupt manner anywhere in the world. This one, the CBC. It shall die even if we keep quiet as a union. I think Ambassador Amina Mohamed has the best judgment and the best decisions. And so they thought they should bring someone very arrogant. We shall see where arrogance will take this curriculum.
Bila shaka ni shughuli ambayo inahitaji mtu ambaye ana ari ya kufunza na kutangamana na watoto. Ni taaluma ambayo ni shwari kwa mtu ambaye yuko tayari kufunza kwa hali na mali. Jamii Kiboi, KUTV.